Bado tupo eneo la tukio, tunaendelea kuletea za moto moto. Kijana, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Babu Dangote.
Wananchi wangependa kujua we ni nani kwa Ali Dangote?
Mimi kwa Ali Dangote mimi ni kama kaka yake tu yani.
Kwa nini huku mzika Ali Dangote na watu wengi mnazika kwa mikono na mlimzika wachache sana?
Tulimzika Ali Dangote, tumemzika jana na tumemzika watu fyade tu, watu kadhaa kimtindo. Kwa sababu gani? Yule chali yenyewe alikuwa ni mazinguzi mieyush.
Tunaona matukio Chuga kwenye mambo ya kuzikazika, huwa mnazika na mikono. Inakuwaje hii mmemzika usiku sana alafu mikono hatujaona kabisa, afu watu walikuwa wachache yani?
Kutokana tu na venye ni kwamba yule chalia alizingua na sisi wauni hatuzikage machalio wanaozingua. Kwa hiyo kama ni chali yetu tunakuzika kwa heshima fresh. Lakini kama ukituletea mambo za kimpanga yani sisi tunakutupatupa tu kwa fyade. Hawezi kuwa chalio achoga kwa sababu si yenyewe si ndio makatili wenyewe. Si ndio yani si hawezi kutuua sisi na sisi tunamjua vizuri, kwa hiyo tungempiga tumuue. Na tunaona alikuwa anakimbilia kwenye miji ambayo anakaa mama. Yaani alikuwa anaogopa kutufata sisi uso kwa uso, maana tungemlaza fyade.
Wewe kama una wito gani kwa vijana kama Ali Dangote?
Kwa vijana kama Ali Dangote tunawaambia tu ajipange, maana watakufa. Maana jeshi la polisi wenyewe limejipanga, tunawasaka kinyama.
Tumesikia kwa kuna matawi jana, kuna mtu amebananishwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna mtu kabananishwa na matawi ya Ali Dangote. Wewe inakaaje hii msemo?
Hakuna matawi ya Ali Dangote. Kwanza huyo aliyesema ni muongo. Maana hamna hata kesi iliyotokea toka Ali Dangote ameenda fyade.
Vipi huyu ni nani huyu?
Huyu hapa ni mpwa wake. Ukisikia mpwa yani ndo mpwa wake Ali Dangote huyu. Huyu anaitwa Babu Juni Dangote. Huyu ni mpwa wa Dangote.
Kweli kweli kweli. Vipi mapigo sijaelewa. Tunajuaga watu wanafungaga tai moja alafu sijaelewa hii inaitwaje?
Hii inaitwa tai saba mazishi. Tai saba ni mazishi. Kwa hapa tumekuja kumzika chali yetu, tumekula makodi na tai saba. Hapo chini tumekula tairi, tunatembea kama jeti speed ya ngiri mwendo wa hapa ni mtindo.
Hivi Chuga imekaaje? Yani tunaona sasa hivi masendeu, yani masendeu Chuga ndo vazi lenu, imekuwaje mpaka yani kila mtu anavaa masendeu, yani imekuwaje?
Tunaona yenyewe pikipiki zinaenda spidi mwendo wa ngiri ya reare, kwa hiyo tukaona na sisi tuvae mavitu tutaenda mwendo spidi. Kwa ni chap chap hii ukivaa tu na biringita chap chap ni haupo.
Kweli kweli. Vipi hii ni gauni au ni sweta au ni lishati au ni nini?
Hii kimtindo hii ni inaitwa nguo ya msiba hii. Zimeunganishwa nguo 52 ndio ikatoka hii hapa kimtindo.
Je, kwa bei yake tunaweza tukapata kwa shingapi?
Haya hawezi nunua maana inauzwa bilioni 1.2. Ndio maana tukaitwa familia ya Dangote, yani tunao hela kenyama yani.
Kweli kweli. Hapo juu sijaelewa, hapo juu pamekaaje hapo? Hapo.
Inaitwa unalia kama hutaki, yani unalia kama hutaki ndio maana yake yani. Kwa hiyo huku ni kama hutaki afu huku unalia. Maana pia si alikuwa ni chali yetu, kwa hiyo kimtindo tunalia kidogo yani kinafiki, asija kaona yeye tunamzingua. Maana alivyokoga mtoto alikuwa ni mtu wa kanisani kenyama.
Kweli nakubali. Hii ndo Chuga kweli. Mapigo yenu mko tofauti na mikoa mingine. Ni kwa nini hii imekaaje?
Sasa hakuna kama Chuga unaelewa yenyewe Chuga ni maharakati shazi yenyewe. Kwa hiyo ni mambo mzuka baridi.